Watanzania wote pasina kuangalia utofauti wao wa kiitikadi. Agenda ya nne inahusu masuala ya kimaadili. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea taarifa kutoka Kamati Ndogo ya Udhibiti na Nidhamu inayoongozwa na Mzee Philip Japhet Mangula ambayo imejadiliwa na Kamati ya Usalama na Maadili ya Taifa chini ya mwenyekiti ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Kamati Kuu imepokea taarifa hizi, imezijadili kwa kina na imetoa maazimio yafuatayo. Nafahamu wanahabari mtakuwa na shauku. Ni kweli kwamba kumekuwa kuna masuala ya kimaadili ambayo yamekuwa yakifanyiwa kazi na vyombo mbalimbali vya chama, na Kamati Kuu katika kikao chake cha leo imejadili kuhusu maelekezo ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi iliyoketi kule Mwanza mwezi Desemba kuhusu kuwaita na kuwahoji wanachama watatu wa Chama cha Mapinduzi ambao Halmashauri Kuu iliwaona wanatuhuma za kukosa maadili kwa mujibu wa katiba ya CCM, kanuni ya uongozi na maadili na desturi njema za chama chetu cha Mapinduzi. Hivyo basi, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia yafuatayo kwa wanachama hao. Moja, baada ya kufuatilia kwa kina, kumhoji na kumsikiliza na kufuatilia mwenendo wake, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia kwa kauli moja kwamba Mzee Yusuf Makamba, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, asamehewe makosa yake aliyotenda. Na Kamati Kuu imetoa msamaha huu kwa msingi kwamba Mzee Yusuf Makamba wakati wote tangu aliposomewa mashtaka yake amekuwa mtu muungwana, amekuwa mtu mnyenyekevu, amekuwa mtu mtii kwa mamlaka ya chama. Lakini kubwa kuliko yote, Mzee Yusuf Makamba ameomba asamehewe makosa yake kwa barua, na barua hizi zimeambatishwa katika maelezo ya Mzee Yusuf Makamba. Mzee Yusuf Makamba amesamehewa makosa yake. Kamati Kuu imepokea maelezo ya Abdurrahman Kinana, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, na imeazimia ndugu Kinana apewe adhabu ya karipio kwa mujibu wa kanuni za uongozi na maadili toleo la 2017. Adhabu ya karipio imeainishwa katika kanuni na inasema: mwanachama anayefanya kosa linalokipaka matope chama na bila ya kuonesha nia ya kujirekebisha, basi Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa inaweza kumpa mwanachama huyo adhabu ya karipio. Mwanachama aliyepewa adhabu ya karipio atakuwa katika hali ya matazamio kwa muda usiopungua miezi 18 kutoka tarehe ya leo ya tarehe 28 mwezi Februari mwaka huu wa 2020. Ili kumsaidia mwanachama huyu Katika jitihada za kujirekebisha. Mwanachama akiwa katika kipindi hiko hatakuwa na haki ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi katika chama, lakini atakuwa na haki ya kupiga kura kuwachagua viongozi wake wa chama kama ana dhamana hiyo. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia kwa kauli moja kwamba Bernard Camillus Membe afukuzwe uwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Uamuzi huu umekuja baada ya kuwa taarifa zake ndani ya chama zinaonyesha mwenendo wake kutoka mwaka 2014 ambako katika chama amewahi kupata adhabu nyingine ambazo zingeweza kumsaidia kujirekebisha, lakini imeonekana sivyo. Kwa narudia tena, adhabu yake Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia kwa kauli moja afukuzwe uwanachama. Adhabu kwenye Chama cha Mapinduzi ziko zile ambazo zinaweza zikawa za siri akaambiwa mhusika, na zikawa za wazi, na kanuni yetu inafafanua hiyo. Adhabu ya karipio inasomwa hadharani, adhabu ya kufukuzwa inasomwa hadharani. Asanteni kwa kunisikiliza. Jambo moja tunaweza nikasema kwamba kujiunga wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni mchakato. Kujitoa Chama cha Mapinduzi pia kuna utaratibu, na kufukuzwa wanachama huko utaratibu wake. Asanteni kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Wa Channel 10, hayo ndiyo ambayo yamejiri kama ufuatilia.